Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zaidi ya kaya 200 katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga zinatarajiwa kunufaika na mradi wa kupewa mtaji wa mbuzi ambazo zimetolewa bure, lengo ikiwa ni ili ziweze kujimudu kiuchumi. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa taasisi ya Islamic Help wilaya ya Handeni Habibu Mbota wakati wa kukabidhi mradi huo wa mbuzi kwa uongozi wa kata ya Malezi na kueleza kuwa utawanufaisha zaidi wanawake wajane.
Tumepokea msaada kutoka taasisi ya Islamic Help, ni msaada wa mbuzi ambazo zitakwenda kunufaisha kaya maskini takribani zaidi ya 200 katika awamu hii ya mwanzo, na mbuzi hizi zitakwenda kufugwa na kaya maskini kwa lengo la kukuza kipato chao, ikiwa ni sehemu ya kuiunga mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa idara inayojihusisha na mradi huo kutoka shirika la Islamic Help Ali Mziwanda amesema mpaka sasa wameshatoa mbuzi 775 kati ya 3,000 ili kufikia lengo.
Makusudio kama taasisi tumekusudia ndani ya mwaka 2023 kugawa takribani mbuzi 6,000 kwa kaya 600, na mbuzi hawa malengo makubwa ni kwa ajili ya kufuga Ndolwa, Kabuku, nje na ndani pamoja na Mgambo. Wametoa matokeo mazuri. Toka tumewakabidhi mbuzi kuanzia mwaka juzi mpaka sasa hivi kuna watu wana mbuzi 30, kuna watu wana mbuzi 25, kuna watu wengine wamefikia hatua wameuza baadhi ya mbuzi, wamenunua ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo mradi una tija. Ni nyinyi tu kuangalia namna ya kuusimamia na kuuendeleza.
Baadhi ya wajane waliokabidhiwa mbuzi hao wamesema mradi utasaidia kuepukana na mikopo ambayo imekuwa ikiwarudisha nyuma kwa kushindwa marejesho.
Tulikuwa tunapewa mikopo ya kukimbizwa ile, sasa tunashukuru kwa hii sasa tunapewa bure. Tunaomba Mungu ajalie zipate kuendelea vizuri. Tunashukuru tumepewa msaada huu wa mbuzi, tunaomba Mungu ajalie hawa mbuzi wapate kuendelea, tupate kusomesha watoto wetu vizuri. Kwa hapo nasema tunashukuru.
Diwani kata ya Malezi Shabani Kitombo amesema wadau hao wamefika muda muafaka, kwani kwa sasa wananchi wamesitishiwa mikopo, hivyo huo ni msaada kwao.
Sisi kama madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni tumefarijika sana kwa hawa wahisani wanaotoa mifugo aina ya mbuzi, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba wadau hawa wamekuwa chachu kubwa sana ya maendeleo kwenye kata zetu na halmashauri kwa ujumla, haswa kipindi hiki ambacho serikali imesitisha mikopo hii 10%.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.